Heshimu sana mtu ambaye amewahi kukutambulisha mahali. Problem ninayoiona leo ni usaliti. Usaliti wa hali ya juu. Unampeleka mtu mahali, unamtambulisha, anageuka nyoka na poison ya kufisha maisha yako, wewe ambaye umemtambulisha mahali. Na kwa bahati mbaya sana, ninayezungumza hapa imetambulisha wengi, na kuna ambao ni nyoka wenye sumu. Pale nilipowapeleka na kuwatambulisha, wakageuka uasi mkubwa. Ngoja nikuambie tu, kutambulika kwako ni nguvu ama ya taasisi au kampuni au familia au madhabahu iliyokutambulisha. Hata kama umefanikiwa leo, una drive gari, unafahamika, una jina, ukuwa nalo, ulitambulishwa. Sasa kuingia kwenye usaliti wowote, ukajaribiwa kuingia kwenye usaliti wowote wa mahali popote ambako uliwahi kutambulishwa, usingefahamika isipokuwa taasisi ile au chama kile au kampuni ile au watu wale au fellowship ile au kanisa lile, ukasimama kinyume chake, unajifuta. Unajifuta kwa ardhi iliyokufahamu, unajifuta kwa mbingu uliotambulishwa, unajifuta kwa watu waliokutambua. Believe me or not, na kuhesabia miaka kadhaa, utaona kila kitu kinakusahau, kwa kuwa taasisi au mtu aliyekutambulisha akipata sonona na akafika mahali pa kuugua kwa ajili yako, ujue pale alipokuwa amekupeleka, sheria ya asili, the law of nature, itakukataa na utakuwa unasahaulika na unachakaa na kuisha. Hata utumie jitihada gani, hautaenda mbali, na kuhakikishia. Na kama unabisha, subiri, maana itatokea kwako wewe ambaye ulitambulishwa mahali na ukafika mahali pa kuleta usaliti